Leta hapa ni kufungua kikao ambacho kimeitiwa na TAWLA kwa ajili ya kujadili mabadiliko ya sheria za usalama barabarani. Ndio kilichotuleta hapa. Tunapozungumza mabadiliko ya sheria za usalama barabarani, ni kwa nini wamefikia hivyo? TAWLA wamefikia kwa sababu kuona kwamba kuna misingi ambayo pengine sheria ikibadilika inaweza ikapunguza ajali zinazotokea Tanzania. Sheria zipo, kuna upande wa mabadiliko pengine ya adhabu ambao wakati fulani watu wanalalamika kwamba adhabu ni ndogo ukilinganisha na ukosaji wa madereva. Mtu anapita kwenye mataa, sheria ukienda kuu unakuta unazungumzia faini yake ni 5,000. Kwa hiyo wadau wanataka kujadili hicho kitu kwamba hii sheria iendane na wakati na mazingira yaliyopo. Tunapozungumza mabadiliko tunazungumza sheria zimetungwa mwaka 73, zilifanyia marekebisho mwaka 2002. Ni muda mrefu ukilinganisha na mabadiliko yaliyopo. Magari yameongezeka sana, barabara zimebadilika sana, alama za barabarani zimebadilika. Sasa hivi kuna alama mpaka za walemavu, lakini vile vile kuna ongezeko la shule za msingi watoto, lakini vile vile unakuta umri wa watoto kuingia mashuleni sasa hivi umebadilika. Zamani mtoto akiingia darasa la 7 ilikuwa tunasema ni mdogo sana, walikuwa waingiza mpaka 12, 14. Sasa hivi mtoto unakuta anaanza darasa la kwanza na miaka 5. Sasa sheria hizi zinamlindaje mtoto? Lakini vile vile uelewa, kuna ongezeko la watu. Wakati huo Dar es Salaam mwaka 73 inawezekana hata waliopo population yake ni kubwa zaidi ya mara 100 hivi kuwepo. Sasa hizi sheria zikibadilika zinabadilika ili kuweza kulinda watu. Ndio hicho kinachojadiliwa hapa.
Mi kwa majina naitwa Isabella Nchimbi, ni wakili na nafanya kazi na Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania TAWLA kama mwanasheria, lakini pia kama afisa miradi. Katika swala zima la usalama barabarani, TAWLA inaratibu mtandao wa asasi zisizokuwa za kiserikali ama asasi za kiraia ambazo zinalenga kushawishi maboresho katika sheria ya usalama barabarani kwa kuangalia viashiria vitano vya ajali. Kwa hiyo ukiangalia viashiria hivi vitano kama ambavyo tumekuwa tunavisema ni swala zima la uvaaji wa kofia ngumu ama helmet, ufungaji wa mikanda, vizuizi vya watoto, speeding pamoja na drink and driving. Lakini pia tunagusia swala zima la utumiaji wa vifaa vya elektroniki wakati wa kuendesha vyombo vya moto. Kwa hivi vyote tunaviona kama ni vitu ambavyo vinaashiria ama visababishi vya ajali, au pia vingine vinaweza visiwe visababishi vya ajali moja kwa moja, lakini pia vinaleta madhara makubwa ajali inapotokea visipozingatiwa. Kwa hiyo TAWLA kazi yetu kubwa ni tunaratibu huo mtandao ambapo tunafanya kazi kwa karibu kabisa na hizi asasi, lakini pamoja na taasisi zingine ambazo zinaingia kwa nafasi zao, sio taasisi zisizokuwa za kiserikali, zenyewe ni za kiserikali, lakini kwa nafasi zao kama vile Jeshi la Polisi, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Afya, Chuo cha Usafirishaji pamoja na taasisi nyingine ambazo kwa njia moja au nyingine zinahusiana na masuala mazima ya usalama barabarani.